Yake Billnass alitambulisha video mpya, ilikuwa ni exclusive wiki iliyopita. Yes, one week but one kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. We gotta give a shout out kwa Billnass pia 2018 imeanza vizuri kwa upande wake. Niko na Mr. Kesho na niko na aliyeandika wimbo wa Mr. Kesho huu mpya ambao tunautambulisha tonight kupitia video yake mpya. Rekodi inaitwa Nitakupa na hii ni video yake ya tano as an art, ya nne as an artist na ya tatu kama solo artist. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa umemwona Mr. Kesho kwenye Friday Night Live, alikuja kutambulisha kazi ambayo alifanya na Linah, ilikuwa ni collab. Ilikuwa inaitwaje ile collab?
Upweke, upweke.
Ilikuwa inaitwa Upweke. Mr. Kesho, karibu sana kwenye show.
Sana sana bro.
Umekuja na aliyeandika wimbo wako, si ndio? Brother unaitwa nani?
Yeah.
Rick Melody.
Rick Melody.
Yeah.
So Rick Melody, kazi yako ni nini wewe?
Mi ni msanii pia, lakini huwa tupo pamoja katika uandishi na ndugu yangu hapa. Kwa hiyo tunasaidiana katika kazi zetu. Yeah.
Yes. Kitu gani kinavutia zaidi unapofanya, kuimba zaidi au kumwandikia mtu?
Kuimba zaidi, lakini kufanya kuandikia mtu na kuwa huru zaidi kuliko vile ninavyofanya yangu.
Yeah. Huwa wanasema kwamba sometimes waandishi wa mziki wanaandika mziki kwa muda mrefu afu baadaye wanaona wivu wanaowaandikia wanakuwa maarufu sana, so wanaacha kuwaandikia nao wanaanza kuimba.
Ni kweli, lakini kwangu mimi naona kama kuandikia mtu mwingine nakuwa huru zaidi.
Yeah.
Nakuwa huru zaidi, lakini naona kama mwimbo yeye akiufanya yeye nilioandika mimi unakuwa mzuri zaidi kuliko mimi naufanya mimi.
True that.
Kwa hiyo naona bora tu nitoe ile zawadi.
Mr. Kesho, awali ulikuwa unasimamiwa na boyfriend wa Linah, Shabani Mchomvu, si ndio?
Yeah, man. Yeah.
Sasa hivi nani anakusimamia?
True. Ah, sasa hivi simamii na mtu wote, niko mwenyewe solo artist and niko katika tuseme wale before hawajanisimamia ilikuwa niko kwenye record label fulani hivi inaitwa Final Music. Wao ndo walinichukulia pale, walianza kusikia kazi zangu nikitokea pale. So nikafanya nao kazi, ilikuwa ni mkataba wa mwaka mmoja na ukawa umeisha na tukuweza ku renew mkataba. So nowadays nimerudi pale pale and then napiga mishe zangu kama kawaida.
Ndio.
Yeah.
Kwa msanii kama wewe, kwa nini bwana Shabani Mchomvu hakutaka kung'ang'ania au kukuongezea mkataba?
Siwezi kujua mipango yao kwa sababu ile ni kampuni, wana utaratibu wao na mimi ni mwanamuziki. So mimi nilienda pale, walinichukua, waliniona and then baadaye wao ndo wakasitisha. So mimi hiyo sijui, ila sikuwahi kuambiwa weakness zozote by the way.
Kuna mtu amenifikishia taarifa na kuniambia kwamba Shabani hayuko tayari kusimamia msanii kama ambavyo anadhani. Unajua mtu unaweza kuwa na confidence kwamba unaweza ukafanya kitu, lakini labda hauko tayari kwa 100% kama ambavyo alifanya awali. Hata kama alishindwa kusimamia wewe, labda pia anashindwa kumsimamia Linah sasa hivi. Unalizungumziaje hilo? Utayari wake wewe uliuona wakati unafanya naye kazi?
Cha kwanza kabisa Sam, katika music au biashara yoyote inabidi kuwe kuna kitu kutoka moyoni cha yule mfanyabiashara. So Shabani ana ile kabisa, anapenda mziki, yani kusimamia ile music, lakini hakuwa ana timu sahihi ya kufanya ile kazi. Unajua example, hii nyimbo iko background Itagi Ubavu, si ile nini elo elo nini living fast living, yeah, wako tayari, that's why tunaona wanakuwa kila siku wanakuwa, so haiwezi wangekuwa miayusho tu hivi bla bla, tusingekuwa tunasikia sasa hizi Tagi Ubavu tena zina hit.
Living fast, living good, living good, living fast. Yes.
So jamaa ni mtu poa sana, ila timu yake, mi I hope kama akipata timu nzuri atakuja kufanya kitu kikubwa sana TZ.
Kwa hiyo kuna 50% ya kushindwa hata kumsimamia Linah kama hiyo timu hana. Na Linah ni msanii mkubwa.
Ah, hapana, mi siwezi kuingia huko.
Anatambulisha video yake mpya Mr. Kesho kwenye Friday Night Live muda huu.
Yeah, ready now. It's a boy Mr. Kesho right here. Bana, nimekuja kutambulisha ngoma yangu mpya. Na hii ni kwa mara ya pili tena FNL, nyimbo inaitwa Nitakupa. Production ya kwake Final Music and producer Tizi. Mwandishi ni Mr. Kesho na Rick Melody, you know what I'm saying? Director of video anaitwa Eddie, director Eddie. Yeah, enjoy.
Okay, let's check this video out. Mpe mtazamo wako kwenye hii video kupitia Facebook. Ametambulisha kazi yake mpya, unaweza kumcheki muda huu kupitia Instagram. Unatumia jina gani Instagram?
Mr. Kesho. Kuna Mr, kuna kinukta, kuna Kesho. Twitter hivyo hivyo, YouTube Mr. Kesho, right?
Yes, kaa tayari kwa ajili ya video mpya ya Kitokololo muda huu kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Sasa hivi kwenda kuziangalia zile video tano kubwa kupitia